Matokeo tuliyoyapata ni kwamba tumegundua kuna shughuli mbalimbali au matumizi mbalimbali ya mikoko na vile vile maeneo ya mikoko kuna shughuli mbalimbali zinafanyika, aidha ziwe za kiuchumi au za kijamii. Na katika shughuli hizi nyingi zao ni shughuli ambazo sio endelevu. Na kwa ujumla shughuli tulizozigundua ambazo sio endelevu, ambazo kwa ukubwa kabisa zinaharibu mikoko ni matumizi ya mikoko kwa ajili ya kuni. Hili tumeliona ni tatizo kubwa sana kwa wananchi wa eneo la mradi, yaani ni katika karibia shehia zote.
Moja kwa moja ni kwamba kwenye utafiti wetu huu ambao tumeufanya tumegundua kwamba eneo la Pujini Mwambe hali ya mikoko au hali ya msitu wa mkoko sio nzuri, kwa sababu katika tathmini yetu ambayo tulikuwa tunaangalia ujazo wa mkoko au ukubwa wa mikoko ambayo iko ndani ya msitu huu, wastani wa ukubwa ambao tunaupima kwa sentimita zile, tumegundua kwamba kuna ni sentimita kati ya 8 mpaka 14, wastani wa sentimita 8 mpaka 14, ambapo kimsingi kusema kweli haijafikisha ule unene wa mti ambao tulikuwa tunategemea, ambao labda ni kuanzia 20 sentimita 20 mpaka hata sentimita 30 ni ile miti. Kwa hiyo tumegundua kwamba huu msitu wa mkoko wa Pujini Mwambe una miti ambayo ni michanga, ni miti midogo ambayo tunaweza tukasema kwamba ni kizazi cha pili, ni secondary succession baada ya miti mikubwa kukatwa ama kuharibiwa.
Wananchi wenzangu, ninaomba tuache mambo ya yale ya uzamani ya kusema kama kandaa hazipandwi. Ile swala la natoa wito hasa kwa jamii ya Wazanzibari wote waache ile tabia ya kusema kama mikoko haipandwi. Mikoko inapandwa na mikoko inaendelezwa. Tukilegea mikoko itakuwa haipo. Sisi tulio elimu zetu tushapata leo vibanda vya kukaa, lakini kuna kizazi kijacho hata huo mkoko watakuja fika pale wawe hawaujui.
Kama activity mbadala, shughuli mbadala, kuwakusanya watu wetu kwa kupitia vijiji vyetu na yale mazao ambayo wameona kwamba yanaweza akawa haya yakawapa kipato, wakaweza kuachana na kukata mikoko na nini. Kwa mfano, wengine wame identify mboga mboga, wengine wamesema migomba, mihogo. Sasa tuwahamasishe na tuwape taaluma ya ziada, pamoja na kwamba taaluma wameshapata, lakini tuwaongeze.